Okay bana Steve Nyerere, kwenye msiba wa mamake Lulu Diva tumeona umeplay part kubwa sana ukimobilize watu, kuongoza watu, na sasa hivi mwili umeshaondoka hapa. Una lipi la kusema kama wasanii mlivyoshirikiana?
Na kwanza niwashukuru wasanii wote wameonyesha ushirikiano mzuri, na kubwa tu ni kumwombea Lulu na kumwombea mama yake safari ambayo anaianza leo rasmi, na kumwombea Lulu safari ambayo anaianza ya peke yake bila wazazi. Ni safari ngumu kidogo, lakini ni safari ambayo inahitaji hekima, busara na inahitaji kwa kweli, utapita katika mazingira magumu ambayo kuna muda unahitaji ushauri wa mama na kuna muda ulikuwa unahitaji ushauri wa baba, hawapo, kwa sababu ndo nguzo imara katika family. Kwa hiyo mimi namwombea Lulu, lakini kikubwa niwashukuru wasanii, mwitikio wao umekuwa mkubwa. Na niwaombe tu waendelee kushikamana hivyo hivyo pindi anapotokea matatizo. Mimi sitapenda inafika mahala zinatokea birthday kubwa, watu wanachangishana, wanarusha hela, wanamwaga mihela, lakini unapotokea msiba mtu kutoa mpaka alazimishwe. Ni jambo kidogo ambalo nadhani tunamkufuru hata Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimesema kwamba ni jambo jema, ni jambo jema la kuhakikisha kwamba tunashikamana kwenye misiba na tunakuwa wamoja kama tunavyosaidiana kwenye birthday, kama tunavyotunzana kwenye birthday na kama tunavyotunzana kwenye maharusi, peleka mabegi ya hela, basi ndo tutunzane hivyo hivyo kwenye kustiriana kwenye misiba ambayo inatokea aidha mzazi, mtoto wa msanii, mzazi wa msanii, na tusibague. Tusibague. Lakini hii nimeiona kwa Diva, tumeungana leo Bongo Flava na Bongo Movie na wasanii wa mitindo wamekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kwangu ni jambo zuri na la kumpendeza Mungu, na naomba Mungu atusimamie kwenye hapo. Asante sana.
Okay. Nimekuona uko karibu sana na Mama Wema. Sa ule ushikaji ambao mlikuwa mnachekaga, mnakumbatiana kabisa, ni kipindi kirefu sana hatujawahi kuonana au kuona vitu kama hivi. Bado ni
Mama Wema ni mama yangu, kama ninavyomuona Lita ndo ninavyomuona Mama Wema. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kwamba familia ya Mzee Sepetu ni familia yangu. Nadhani na historia nayo. Tumekata kuni pamoja, tunaota pamoja moto na tunateseka sasa hivi pamoja. Hamwezi jua tunateseka nini, lakini sisi mioyoni ipo, tunateseka pamoja. Kwa hiyo niseme tu kwamba kila jambo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mnaoteseka ni nini wazazi?
Yani sisi tunasema kwamba wazazi wapo na sisi kama vijana ambao mimi na Wema tuna bondi. Nasema tu tunateseka pamoja.
Mnateseka, mnapata shida.
Pamoja.
Sasa tumalizia na hili kidogo. Pia tumemwona Hamisa na Wema wamekumbatiana kabisa kwenye gari pale, lakini wakimpa pole Lulu Diva. Hili kwako pia unalizungumziaje, watu ambao tulikuwa unaona kidogo ni maadui, lakini sasa hivi wameweza kuungana?
Hakuna, sisi tusitengeneze bifu ambazo hazina maana wala msingi. Unajua siku moja Babu Tale alisema hawa chawa waliotuzunguka hawa ndio wanafanya kwamba Juma na Hamisi hawaelewani na nani hawaelewani. Ifike mahala tukubaliane kwamba kuna kesho na kesho kutwa, lazima tuwe na hofu ya Mungu. Wenzetu kule Marekani wakitengeneza bifu wanaingiza hela. Sisi hapa tunatengeneza bifu hatuingizi hela, zaidi tu tunaingiza chuki na kupanua midomo, kunyanyua midomo for nothing. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba chuki haijengi. Tusimamie katika msimamo wa upendo na hasa upande wa dada zetu. Tukubaliane kwamba kila zama na zama zake. Walikuwepo wakapita, watakuja watapita. Simamia ustaa wako, linda heshima yako ya kesho na kesho kutwa. Asante.
Labda samani, tumeona kuna ukaribu mkubwa mno kati ya familia ya Wema Sepetu pamoja na familia ya Lulu Diva. Afu wewe upo karibu na familia ya Wema Sepetu, labda tuambie kitu gani ambacho kinaunganisha hapo katikati,
Kinachotuunganisha sisi kwamba Diva msanii mwenzangu, rafiki yangu, lakini tuko kwenye jua kali.
kwa maana ya familia ya Wema Sepetu.
Ni na familia Wema ni familia. Nataka kusema hii sanaa yote ni familia hii. Jua hilo brother.